Somoni nasoma dini, kufahamu Uislamu, kufahamu kusali ya kabisa.
Okay. Nani alikushawishi pengine? Kwa sababu kila mmoja kuna kitu ambacho anashawishiwa pengine mpaka akaingia huku. Huyu ambaye alikushawishi kwamba sasa hivi nilipo, hebu niingie kwenye Uislamu baada ya kuchuja hizi dini zote, I mean hizi dini zote ambazo ziko duniani hapo ukachuja, lakini ukaamua uende kwenye Uislamu. Ni nani zaidi alikushawishi?
Hata sio mtu yoyote wala hakuna alionishawishi wala hakuna alioniconvince. Ni mimi mwenyewe tu, labda kusoma Quran sana, kusoma Bible sana, kuna vitu labda nikawa nimevipenda kwenye Uislamu, nikaona nifuate huko. Lakini bro, Qur'an inamzungumzia Mungu na uumba, Bible inamzungumzia Mungu na muumba. Yote ni sema ni ile dini tu tofauti yani, lakini wote tuna imani, wote tunamwamini Mungu na tunaamini katika Mungu na tunamuomba Mungu, si ndio? So yani hata ukija nyumbani kwangu siku naweza nikakualika labda uje kwangu, ukifika tu sitting room kwenye nini, kwenye dressing ile ya TV, kuna upande huu na upande huu utakuta hapa kuna Qur'an, upande huu kuna Bible.
Yeah.
Mimi nasoma vyote vitabu.
Yes.
Hata hapa penyewe nilipokuwa Muislamu naweza nikashika Bible pia nikaisoma. Naweza nikashika pia Qur'an muda mwingi ndo nakuwa naisoma sana, mara nyingi hata nasafiri nayo. Kwa hiyo yani bro, yeah, Uislamu naona kama unaniweka sana karibu na Mungu wangu. Sijasema kwamba Ukristo hauniweki karibu na Mungu wangu, lakini kutokana na mazingira ya maisha yangu, lifestyle na mazingira yangu pia ya kikazi, mazingira yangu ya vitu vingine, Uislamu unanifanya niwe karibu sana na Mungu wangu. Na Uislamu ujue kuna vitu sawa vinakatazwa kiimani, lakini unakufanya niwe karibu na Mungu. Yaani mara nyingi unaniruhusu kutokana na mazingira yangu ya kazi,
Watu wengi sana
ambapo labda kwenye Ukristo kutokana pia na mazingira yangu ya kimaisha na kazi nisingekuwa comfortable.
Okay. Watu wengi sana wamehusisha hili tukio la kuhama na kwamba umeshawishiwa na mkeo, kwa sababu mitandaoni of course wao wanajua tu kwa sasa hivi upo kwenye mahusiano na Naji, hili nadhani halina ubishi.
Yeah.
Yes. Watu wengi sasa wakahusisha kwamba hii issue ya Naji pengine huenda amekushawishi, kwa sababu wanawake wana ushawishi mkubwa kwa wanaume, wamekushawishi wewe kuhama dini, pengine wahakikishie mashabiki wako.
Never bro, haiwezekani.
Kwa nini?
Spirit ngumu sana bro, kwa wananifahamu au watu ambao wameshaishi na mimi wananijua, yani sio kichwa chepesi kiasi hicho kwamba mwanamke aniconvince mimi kuweza kuchange imani kwa ajili ya mwanamke. Never. Kwa wanaonifahamu wanajua nini naweza kaa naongea. Sio kitu kirahisi kabisa kabisa, wala hata yeye mwenyewe anajua, hata mkimtafuta yeye anaweza kaongea kwamba hajahusika wala alikuwa hajui chochote, kaja kujua tu kama ninyi mlivyofahamu, au sio?
Yeah.
Hata Najma alikuwa hajui kabisa kama nimechange dini, kaja kujua kama nyinyi mlivyofahamu na alifurahi, you know, yeah.
Yes.
Lakini wasitaki kuwa na wana, kwa nini binadamu wanapenda mwanaume akifanya maamuzi ambayo labda huenda yametofautiana na akili yako na kuwa unamsingizia, mwanamke wake tu huyo? No. Hapana. Najma hajahusika wala sija change imani kwa ajili ya Najma, na nikichange imani yangu kwa ajili ya Najma nitakuwa sijamfuata Mungu na nitakuwa nimemsnitch Mungu wangu.
Yes.
Nitakuwa nimemnafikia Mungu. Sasa sina, najinafikia mwenyewe. Unajua unavyo, yeah bro. Hii ni imani haitaniwi bro. Na ninachukia sana mtu anahusisha mambo ya imani yangu na mapenzi yangu. Yaani mimi bro na mchuki, muda mwingine napata hasira mbaya sana mpaka nahisi nakufuru. Naona vipi? Yaani hata hili swali tu basi aga silitaki sana. Sema ni vile tu, yeah, naheshimu, lazima uheshimu mtu akikuuliza kitu umjibu.
Yeah. Yes.
Lakini yani ningependa hata media ziheshimu kwamba hili swali nisingependa kukutana nalo tena sehemu kwamba umechange dini kwa ajili ya Najma. Ningependa hili liheshimiwe kwa watu ambao watabahatika kuona interview kama ni mtangazaji au nini. Kwa sababu hii ni imani yangu, unakuwa kama naona kama una kejeli imani yangu, naambia mimi na change dini kwa ajili ya mwanamke.
Yeah. Yes.
Yaani silipendi sana hilo swali.
Okay.
Tuliona watu wengi sasa hivi ambao walikuwa wanamuziki kama wewe, kama Sumari, yupo mzee Yusufu, hawa watu walibaki upande huo huo wa Uislamu na mpaka baadaye wakaamua kuacha muziki wakaingia wakawa wengine kwenye upande wa mashehe kabisa mpaka sasa hivi. Hii pengine tuitarajie kwako?
Yeah, ya Mungu mengi bro. Inavyoendelea kujua inaweza ikatokea nikawa shehe. Yeah, inaweza kutokea. Kwa hiyo nahitaji kwanza kuijua dini vizuri, huwezi tu ukawa shehe bro na wakati hata mwaka sina kwenye Uislamu, lazima niujue. Nikomae ni katika Uislamu, niufahamu vizuri. Hata nikikaa na mtu naweza sasa nikamuelimisha kuhusu Uislamu vizuri. Sasa mimi mwenyewe sasa hivi ni mwanafunzi mwenyewe bado. So yeah, nahitaji time kuwa na maamuzi makubwa kama haya.